Tunaendelea na Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo na baadaye Mheshimiwa Tunza Malapo na Engineer Ezra Chiwelesa wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kunipatia nafasi nami nichangie hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza na jambo moja dogo. Asubuhi wakati mbunge mmoja anachangia, aliongelea wizara kutaifisha mifugo ya watu wetu. Katika wilaya yangu ninakotoka, natumaini Mheshimiwa Waziri ananisikia. Kuna mwananchi tangu mwaka 2017 ng'ombe wake 111 na kondoo 9 walitaifishwa kwa kisingizio kwamba wameingizwa kwenye hifadhi ya Burigi. Kesi ilikwenda mahakamani, akafunguliwa kesi 155 ya 2017, akashinda. Huyo mwananchi siku hiyo hiyo akakamatwa tena, akafunguliwa kesi namba 56 ya mwaka 2017, akashindwa, akakata rufaa Bukoba, rufaa namba 35 ya 2019. Mahakama ikaamuru arudishiwe mifugo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo tunaongea, tangu mwaka 2017 hadi leo anafuatilia ng'ombe wake 111 na kondoo 9, hajapewa mifugo yake. Wakati waziri unatoa majumuisho, nitaomba kauli ya serikali, hao mifugo wako wapi na kwa nini wizara haitaki kumrudishia mwananchi ng'ombe wake?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Oscar, Dr. Oscar subiri taarifa Mheshimiwa.
Ningetaka kumpa taarifa mzungumzaji kama mwaka 2017 zilikuwa ng'ombe 101 zitakuwa zimezaa. Kwa hiyo madeni ya huyu mwananchi wake aweze kuyaongeza na zile ndama zitakuwa zimezaliwa kwa muda huo.
Mheshimiwa Dr. Oscar, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea na huko ndiko nilitaka kuelekeza. Mheshimiwa Waziri, huyu mwananchi anaitwa Danstan kutoka kata ya Kyebitembe. Naomba wakati tunatoa majumuisho utupe kauli ya serikali, whether serikali iko juu ya sheria au utatuambia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi wakati wa mjadala wa asubuhi ilikuwepo hoja ya NALCO, na wakati tunasitisha, Mheshimiwa Spika anasitisha shughuli za bunge asubuhi, naye ametoa maoni yake kuhusu NALCO.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Dr. Oscar subiri taarifa. Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nimpe mzungumzaji kwamba hoja anayoongea ni valid sana na sio mwananchi wake tu. Tukitaka kusimama hapa kila mmoja, kwa wananchi wengi sana ambao wanapitia hayo adha. So serikali tu labda ije na mkakati madhubuti kuhakikisha kwamba wale walioshinda kesi warudishiwe mali zao, ikiwezekana na fidia juu, sio kwa Muleba tu, ni karibia nchi nzima kwa matatizo kama haya.
Mheshimiwa Oscar.
Kwa kuwa ni swala la kisera na kitaifa, naipokea taarifa yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tu Mheshimiwa Spika anasitisha shughuli za bunge asubuhi, naye alitoa maoni yake kuhusu NALCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya ya Muleba, na Mheshimiwa Rweikiza amesema asubuhi, tunao mgogoro mkubwa na shirika letu la NALCO. Katika wilaya ya Muleba pekee, katika kata ya Rutoro tuna mgogoro wa hekta 50,000. Hekta 50,000 tuna mgogoro na NALCO. Lakini katika kata zipatazo 6 katika jimbo la Muleba Kusini, kata ya Kyebitembe, kata ya Karambi, kata ya Mbunda, Kasharunga, Kakoma na Ngenge, tuna mgogoro na NALCO, mgogoro wa Mwisa. Mheshimiwa Waziri anafahamu, tumeliongelea hili kwa muda mrefu, lakini kutokana na remarks alizotoa Mheshimiwa Spika leo asubuhi, nimuombe Mheshimiwa Waziri, hii ardhi Hekta 50 ukiongeza hekta 70,000 ambazo tuna mgogoro nazo, atuachie wilaya ya Muleba tukapange matumizi bora ya ardhi. Wao kama NARCO wabaki kama regulatory, watupe regulatory oversight, tukapange matumizi bora ya ardhi yetu, tukaleta wafugaji ambao tunao katika wilaya ya Muleba wanatosheleza. Hatutaki wafugaji kutoka nje, tunao wa kutosha na tutafuga.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Dr. Oscar, pokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hili ambalo alizungumzia swala la ardhi, serikali la NARCO kugawiwa hilo eneo la NARCO, serikali kupitia waraka wa baraza la mawaziri namba 2 mwaka 2002 walitoa mapendekezo na maelekezo ya hilo kufanyika. Lakini kikao pia cha waziri mkuu cha tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2016 pale Kagera alitoa maelekezo kwamba NARCO wabainishe mpango bora wa matumizi ya ardhi, na kama NARCO imeshindwa kuendesha waweze kuipendekeza serikali, wananchi waweze kugaiwa. Sasa hilo ni kwamba kupa taarifa mzungumzaji.
Mheshimiwa Dr. Oscar.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba ulinde na dakika zangu, naona nina taarifa nyingi leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wizara na kwa maana hiyo tunaiomba serikali, swala la Mwisa tu kwa mkoa wa Kagera watuachie. Uwezo tunao, watu tunao na ng'ombe tunao, wakatupatie utaalamu na uangalizi kidogo na ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Muleba inazungukwa na ziwa Victoria. Nashukuru mzungumzaji wa mwisho amesema Kagera, ziwa Victoria tumepewa pesa kwa ajili ya mikopo kwa wavuvi wetu. Nishukuru serikali kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa fedha yuko hapa. Tanzania tumebarikiwa kuwa na fursa nyingi kwa upande wa bahari, maziwa, lakini ukiangalia tunavyotumia hizo fursa, mwenyekiti, ni aibu. Ni aibu sana. Kwa upande wa bahari, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fukwe yenye urefu wa zaidi ya kilomita 1424 zenye kufaa kwa uvuvi ni kilomita 854 ambayo ni sawasawa na asilimia 60 zinafaa kwa ufugaji wa samaki. Kwa upande wa ziwa Victoria ninakotokea mimi, tuna ufukwe wa kilomita 3450 ambapo kilomita 2587 sawasawa na asilimia 75 zinafaa kwa ufugaji wa samaki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia shughuli za uvuvi zinazoendelea na mazao tunayoyapata, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahitaji ya samaki kwa upande wa Tanzania kwa mwaka tunahitaji kati ya tani 700,000 mpaka 800,000 kwa mwaka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na fursa tulizonazo, pamoja na bahari tuliyonayo, pamoja na maziwa tuliyonayo, tunazalisha tani 389,455. Hata hatutoshelezi soko la ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, walichukua nafasi dakika zangu, naomba niongezee mbili.
Malizia dakika 1.5 nakupa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaagiza samaki kutoka nje mpaka sasa, na tunalo tatizo la vijana kukosa ajira. Sasa tunaomba wizara ituambie ina mkakati gani kuhakikisha kwamba hilo gepu la samaki tunaoagiza kutoka nje kwa pesa ya kigeni tunalipunguzaje na kuhakikisha kwamba tuna involve vijana wengi zaidi ili tuweze kwanza kucreate ajira, wakati huo wa kupunguza uagizaji wa samaki nje, wakati tuna maziwa, tuna bahari ambavyo vipo tumepewa tu na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameongezea swala la kanuni na tozo. Niliongelea hapa wakati nachangia mpango wa tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe wizara Wapitie tozo zote ambazo tunazitoza kwenye mazao ya uvuvi wa samaki. Lakini tunapoongelea tozo tuangalie tunalinganisha na nchi jirani za Kenya na Uganda ambao wote tuna share. Kwa mfano Ziwa Victoria kwa upande wa bahari tuna share na Kenya na wenzetu na Msumbiji. Tusiishi kama tunaishi kwenye kisiwa. Tunapotengeneza kanuni tuangalie na wenzetu. Mchangiaji aliyemaliza kusema amesema kina cha Ziwa Victoria na kina cha Ziwa Tanganyika vinatofautiana. Kwa tunapotengeneza kanuni tusitengeneze kanuni kwa nchi nzima, tuangalie na mazingira ya maziwa yetu, tuangalie mazingira ya bahari, havifanani. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono, lakini naomba waziri atakaposimama atuambie hatima ya ng'ombe wa mpiga kura wangu 111 na kondoo 9 wako wapi na wameshazaa wangapi na faida yake ni nini, na anamrudishia huyo mpiga kura lini hao ng'ombe wake. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Dr. Oscar.